Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana.
Amen. Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana.
Amen.
Mungu ametupa neema, tumekusanyika pamoja. Mtumishi wa Bwana popote pale ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu. Mbele yako ni kanisa takatifu la Mungu. Tuko hapa Kigoma. Jamani, habari za Kigoma?
Nzuri.
Imana ishimwe.
Ishimwe cyane.
Hii ni salamu ya wana wa Kigoma. Tuko hapa Kigoma.
Amen.
Maeneo yanaitwa Msimba karibu na Mizani. Tunambariki Mungu sana na hapa tupo katika kanisa takatifu la Mungu hapa Kigoma ambalo Bwana ametupa. Bwana ametupa neema kwa sababu ni furaha iliyoje ndugu akae pamoja kwa umoja na kwa mshikamano namna hii.
Amen.
Hakika ni furaha.
Amen.
Wako watu wengi wanatamani kukaa pamoja hivi lakini wanashindwa.
Amen.
Lakini hatuwezi tukakaa pamoja hivi bila kuwa na chakula cha kuwapa wengine.
Amen.
Kwa hiyo tunacho chakula pia cha kuwashirikisha wengine. Ile neema ambayo Mungu ametupa, tuna kila sababu ya kuwashirikisha wengine.
Amen.
Amen, watumishi wa Bwana.
Amen. Amen.
Yale mambo ambayo Bwana anatuneemesha tukiwa mahali hapa, tunatamani na watu wengine wayapate. Na ndio maana leo tunataka tukaangalie kwa undani kabisa jukumu la kila nani aaminie, jukumu la kila yale ambayo tumekuwa tunayaamini na tunayatendea kazi, yale ambayo tunayaamini na tunayatekeleza.
aaminie,
Tunatamani kabisa kanisa la leo lijue jambo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo alipokufa msalabani alilokusudia watu walitende. Amen.
Amen.
Yako majukumu mengi ambayo kila aaminie anataka kuyafanya. Mimi sitakuwa mzungumzaji sana. Watumishi wa Bwana wako hapa, watakuwa wazungumzaji sana, wataeleza jukumu la kila aaminie ili ujue muamini anatakiwa kufanya nini. Watumishi wa Bwana,
Amen.
Amen.
karibuni sana katika mjadala huu wa kiroho ambao tunatamani sana aliye mbali na kanisa hili anatamani sana kushiriki katika kanisa hili, tunatamani sana ajifunze kitu kutoka kwetu, yaani ajifunze kitu. Sasa tujue jukumu la muamini la kila amini anatakiwa kufanya nini. Karibuni sana. Nani anatakiwa kuanza?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mimi ninavyojua, jukumu la kila aaminiye, jukumu la kwanza ambao Mungu ametuagiza na ambao tunatakiwa tulitende ni Injili, Ambao hiyo Injili Mungu ametuagiza.
Ndio. Ni Injili.
Ukienda kusoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 28 na mstari ule wa 19.
Mathayo 28:19, Biblia inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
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 Kwa hilo jambo hilo ndilo tulioachiwa agizo kuu ya kuwa twende tukahubiri Injili. Tunatakiwa tuwafikie watu kwa ajili ya Injili. Lakini makanisa mengi sasa hivi watu wamebweteka. Wanadhani akishafika kanisani ndio amemaliza kila kitu. Kwamba ndio amemaliza kila kitu. Kumbe inatakiwa aanze mchakato, maana yeye amepewa kazi na kazi yake ni ya kuhubiri Injili. Anatakiwa atoke pale aende kuhubiri Injili, maana shauku ya Bwana wetu Yesu Kristo ni watu waokolewe, ni watu watoke kwenye dhambi. Sasa na Wakristo leo wao wanachukulia tu wakishaingia kanisani, wakishaona tu mshirika anatoa sadaka basi imeisha. Lakini inatakiwa kila aaminie anayemkiri kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana Mwokozi wa maisha yake anatakiwa atoke hapo na kwenda kuhubiri. Na pia jambo lingine la msingi, Amen.
Kabla hujaingia jambo la pili. Kabla hujaingia jambo la pili, jamani, tumesikiliza vizuri?
Amen.
Mtumishi wa Bwana ameongelea kuhusiana na nini? Na Injili, kuhubiri Injili.
Ndio.
Amen.
Mwingine anaweza kasemaje kuhusiana na hilo jambo?
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama alivyosema mwenzangu akisema kwamba jambo la kwanza ni kuhubiri Injili.
Hebu ongeza sauti kidogo.
Hilo ndio nani agizo ambalo sisi tumepewa. Ndio jukumu kuu ambalo tumeachiwa. Kwa sisi tumepewa jukumu la kuhubiri Injili mashuleni, masokoni, sehemu mbalimbali. Na kama Warumi 1:16 isemavyo, sionee haya Injili ya Bwana, kwani uwezo wa Mungu uleta wokovu wa kila aaminiye. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tu kuhubiri Injili, kwa kuwa shauku ya Bwana ni watu waokolewe. Kwa hiyo tusikiwa kubweteka, inabidi tufanye kazi ambayo tuliachiwa. Kwa inabidi tuhubiri Injili kama Timotheo alivyoagiza katika Timotheo wa pili 4:1-2.
Timotheo wa pili 4:1-2.
Amen.
Maandiko yanasema na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, Uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa.
Amen. Amina.
Kwa tumepewa kuhubiri Injili, tusiogope, tuhubirini Injili.
Amen, amen. Amen, amen.
Amina.
Watumishi wa Bwana.
Amen.
Kati ya jambo ambalo mtumishi wa Bwana amesema kwamba watu wengi wanajibweteka kanisani, kwamba wamefika kanisani wamekaa hawataki kuhubiri nini? Kuhubiri Injili. Sasa kama watumishi wa Bwana, na hili ni agizo ambalo tumepewa ili tuweze kuwafikia watu wengi kama Kristo anavyotegemea kwamba watu wakishaokoka inabidi wafanye nini? Waende wakawahubiri wengine. Na ndio maana Biblia inasema aliwaweka wengine 70 akawatuma waende kote kote ambako litakiwa kwenda, wamtangulie. Wakafanya nini? Wakahubiri Injili.
Amen.
Sasa kwa namna mnavyoona, kwa hali inayoendelea ndani ya kanisa ya leo, je, mnaona injili inahubiriwa? Na kama inahubiriwa kwa namna gani? Na kama ihubiriwi kwa nini? Na tufanye nini?
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana.
Amen. Amen.
Mimi nitazungumzia kidogo kwa hicho kipengele kuhusiana kwamba ni kwa nini watu wengi hawahubiri injili pia ambayo inayotakiwa. Kwa namna jinsi tunavyoona kulingana na majira na nyakati ya sasa hivi, tunaona kwamba injili tunayoizungumzia ni ile injili kwanza ya kweli, na isiwe injili ya kuzungumza kwa maneno tu, bali tufanye injili ya matendo. Sasa watumishi wa Mungu walio wengi au watu walio wengi unakuta makanisani hawasemi iliyo kweli ambayo inayotoka moyoni, ambayo inayotoka kulingana na maandiko jinsi yanavyosema. Wanaosema kwa wanasema yani wakihusianisha agano la kale na agano jipya kwamba yale ya agano la kale yamekwisha kupita, hatufai kuyafanya. Kwa tukikaa kwamba tunajidanganya kwamba hatutaki kusema kweli. Kama mfano tukiangalia katika kitabu cha Wagalatia 1:6 hadi 8, anasema, tusomee hapo mtumishi wa Bwana ambaye anaweza kapaona kwa haraka haraka hapo. Wagalatia 1:6 hadi 8. Anasemaje pale? Maana
Kitabu cha Wagalatia 1 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Anasema
Nastajabu ya kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine.
Amen.
Wala si nyingine, lakini wapo watu watabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini japokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe.
Amen. Amen. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeona kwamba injili ambayo inayotakiwa ni ile injili ya kumfikia mtu moja kwa moja. Yaani unamwambia kama mfano amevaa labda amevaa vile yale mavazi ya kuzimu, mfano kama maeleni, mabangili, au amevaa wigi, nguo fupi ambazo zisizostahili katika wakati wa ibada, lazima itakiwa aambiwe kweli. Lakini utakuta wachungaji walio wengi wanaogopa kwamba kumwambia mtu kweli kwa sababu wanahofia kwamba sadaka zitapungua makanisani. Hasa hicho kitu kinatufanya kwamba tuweze kurudi nyuma, tusiseme ile kweli ya Mungu. Na ndio maana unaweza kukuta mtu mwingine kuna vipawa na karama ambavyo vinatakiwa vitende kazi makanisani au hata nje ya kanisa, lakini utakuta vipawa hivyo vinazuiliwa kwa sababu wa viongozi wenyewe waliopo hawaoni na yani wamekwenda kinyume na maandiko matakatifu jinsi yanavyotakiwa. Mfano ukija kuangalia vipawa vya unabii sasa hivi havipo makanisani. Wanasema kwamba wanavipiga vita. Ukiwa nabii kanisani sasa hivi unaonekana kwamba ni mtu ambaye yani unamzidi kiti mchungaji, mchungaji anakuzimisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachorudisha nyuma kazi ya Mungu. Kwa hiyo injili tunayoitaka ni ile injili ya moja kwa moja, yani mtu aambiwe ukweli kulingana na maandiko na si kupunguza maandiko wala kuongeza maandiko au vile tunavyotaka. Tusiongeze matakwa yale ya mwanadamu ambayo tunayotaka. Vile vile unakuta mifumo ya dini na madhehebu yamesababisha kuharibu watu. Ndio maana tunakuja kukosa ule utakatifu. Hatumuoni Mungu kwa sababu ya hivyo vitu. Tunampunguza Mungu katika ibada kwa sababu tunajikuta kwamba tunaingiza sheria na taratibu zetu za sisi kibinadamu bila kumsikiliza Roho Mtakatifu. Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Amen.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natamani nione tabasamu katika neno la Bwana. Maana tusiseme kwamba tusije tukaonekana kama vile watu ambao hatujakombolewa. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema tunatamani mtu ambaye Kitu ambacho kinachotakiwa kifanywe kupitia maandiko matakatifu, tusiongeze wala kupunguza.
Mm.
Mfano tukichukulia Mtume Paulo alizungumza kuhusiana na habari za kufunika kichwa.
Amen.
Mm.
Leo hii ukiwaambia walokole wanaosema walokole, unasema kwa ukimwambia habari ya kufunika kichwa wakati wa ibada, anakuambia hiyo imeshapitwa na wakati. Ukimwambia kwamba asisuke nywele, anasema kwamba hapana, hiyo ishapitwa na wakati. Sisi tunaendana na sayansi na teknolojia. Kumbe sayansi na teknolojia hiyo hiyo ndio imekuja kumpunguza Mungu katika ibada. Watu wasimuone Mungu katika ibada. Amen. Mbarikiwe sana watumishi wa Bwana.
Amen. Amen.
Amen, amen,
Amen.
Amen.
amen, amen.
Amen.
Kuna cha kuongezea kabla tujaingia swali lingine?
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Voice.
Injili ya kweli haizungumzii makanisani kwa sababu ya mifumo mingi ya kanisa tayari wana miongozo ambayo inawapelekea kwamba kila inapokuwa kipindi cha wakati wa ibada, wanapokuwa wakati wa ibada, anapotokea sasa mchungaji wa kweli anapoingia pale madhabahuni akihubiri, akiisemea ile kweli ya Mungu aliyeagiza kwa taifa lake, inajikuta ya kwamba sasa mchungaji anamstopisha au anamzuia.
Mm. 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 Mm.
Mfano kwa pale ambapo kipindi imefikia hatua sasa anasema ya kwamba sasa ni wakati wa maombi au maombezi kupitia zile sheria au taratibu ambazo Kristo alizisema kupitia kitabu cha Timotheo 1 ile mbili mstari wa kwanza inaposema ya kwamba awali yote na hisi awali yote na sihi kwamba dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili yetu ya watu wote.
Mm. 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 Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo makanisa yaliyo mengi ukisimama pale ukasema kwamba sana nahitaji niombee, nifanye maombi na maombezi, wachungaji wanakustopisha kwa sababu kuna baadhi ya vitu unawaharibia, kuna baadhi ya mifumo unawaharibia, kwa sababu ya kwamba utakapowafanyia maombi wale washirika, kuna baadhi tayari wanaishi na magonjwa, wanaishi na pepo wabaya, pepo wachafu.
Mm.
Kwa hiyo itajikuta kwamba zile pepo zitainuka. Wale wachungaji cha kwanza tayari Mungu hayuko ndani yao. Kwa hiyo inajikuta kwamba sasa wanaona ya kwamba wale washirika mapepo yamewavamia tayari, wameingia tayari, wanashindwa namna ya wao kuistahimili kuiamuru ile pepo na kufanya nini na kuondoa, kwa sababu injili ya kweli haiko ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo hapa mtumishi ameongea kitu kwamba makanisani saa hizi hakuna maombi,
Amen.
Mm.
Mm.
kwamba wanaogopa ukiomba kuna vitu vitainuka pale.
Amina.
Sasa kama vitu vikiinuka itaonekana mchungaji sina nguvu.
Amen.
Ndio.
Kwa hiyo ikionekana mchungaji sina nguvu, watanidharau,
Mm.
Amen.
wataukimbilia wewe, na mimi sitaki hiyo aibu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Kwa hiyo tafadhali usiombe.
Ndio.
Tukikuona muombaji muombaji tunakupiga fire.
Ndio.
Tunaambia hamna kuomba usiku hapa, kuna kwaya inaimba.
Mm.
Ndio.
Hamna kufunga hapa, mtafunga maeneo mengine huko.
Amen.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kumbe kuna jambo ambalo naendelea kulipata hapa. Sasa mwingine anaweza akajiuliza, sasa mimi watumishi wa Bwana mnahubiri kuhusu kuhubiri Injili. Mnahubiri kuhubiri Injili. Mimi natamani kuhubiri Injili lakini sina muda. Mimi nashinda kwenye mabiashara, nashinda kwenye nini? Yaani sina muda, nakosa muda wa kuhubiri Injili. Nawezaje kuhubiri Injili?
Mm.
Unamwambiaje mtu kama huyo ambaye hana muda?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kuhusiana na kusema kwamba huna muda wa kuhubiri Injili, hiyo ni kitu ambayo haiwezekani.
Mhm.
Wapo watu wengine ni wafanya biashara, labda tuseme wengine labda wanauza tuseme hata nyanya au wanafanya biashara hata hizi kubwa kubwa, lakini wapo ambao wanahubiri Injili.
Mm. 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 Mm.
Kwani tuseme wale mitume walikuwa hawana mambo ya kufanya?
Mm.
Mbona walihubiri Injili?
Mm.
Au kwa hao wengine wanaohubiri masokoni, kwani wenyewe hawana cha kufanya?
Mm.
Mfano tuchukulie wanafunzi labda wapo wengine wanaohubiri hata sokoni, tuchukulie hivyo.
Mm.
Kwa wenyewe ule muda wakishika labda daftari na kusoma, huo haoni kama labda hapo kuna muda labda tuseme wanapoteza hapo,
Mm.
tuseme kwamba yani kusema kwamba unapoteza muda, kwamba
Amen.
Mm.
hauna muda, hiyo ni kitu ambayo haiwezekani.
Mm.
Amen.
Mm.
Yaani muda kama ni kwanza Biblia, kwanza watu wengi wameacha kufuatilia mambo ya Mungu.
Mm.
Wametanguliza vitu vyao mbele. Ndio maana hata Biblia kuna sehemu nilisoma akawa anasema kwamba kuna vitu ambavyo mnaomba kwa Mungu hampewi, kwa sababu cha kwanza hawafanyi kwanza hata yale mambo ya Mungu. Yaani yale ambayo Mungu anataka hawafanyi.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Wanafanya yale yani ya ubinafsi.
Mm.
Wanapenda ubinafsi.
Mm.
Hawafanyi yale ya Mungu. Kwa hiyo mimi ninachoshauri kwamba hapo lazima tu utenge muda wako wa kuhubiri Injili.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Amen.
Mm.
Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Labda niongezee hapo kwa mtumishi aliyepita kidogo kwamba ukisema kwamba hauna muda sio sahihi, kwa sababu kule kule unaposhinda kwenye shughuli zako kule kuna watu na unakaa na watu mbalimbali.
Amen.
Mm.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine yule ambaye uliyekaa naye au jirani yako, je, umeshawahi kumshuhudia kwamba Yesu anakupenda, anataka kuokoe maishani mwako? Maneno ni mengi. Angalia kipindi ambapo Yesu alikutana na yule mama Msamaria pale kisimani, katika kile kisima cha Yakobo.
Amen.
Nafikiri mnakumbuka watumishi wa Bwana.
Amen.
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 Alianza na kidogo tu akamwambia mama, nataka nini? Nipe maji ya kunywa.
Amen.
Unaona? Sasa wewe usio na maneno mengi. Wewe fikisha ujumbe, lakini anayemuokoa mtu ni Yesu mwenyewe. Ila wewe kwanza ni kama vile Yona alivyotumwa tu kupeleka ujumbe, lakini yeye ndo anayebaki, Mungu mwenyewe ndo anabaki anafanya nini? Anafanya na anaokoa watu. Kwa kule kule mahali pako ambako uliko, kwenye field, kwenye kazi zako za mikono, kwenye kilimo, kule majirani, marafiki, hao hao unatakiwa uanze nao. Na kupitia hao na wao watafikisha taarifa, watafikisha jumbe mbalimbali kuhusiana na Yesu huyu tunayemtangaza kwamba Yesu anawahitaji pia waokolewe. Amen. Mbarikiwe sana.
Amen.
Nataka
Amen.
Amen.
niongezee hapo mtumishi wa Bwana, karibu.
Amen. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana watumishi wa Bwana.
Amen.
Amen.
Imana ishimwe.
Heshima chana
Amen, amen. Kwa kweli nimepata vitu hapa. Mtumishi wa Bwana ameongelea kwamba haiwezekani ukasema ninakosa muda. Unajua watumishi wa Bwana, tuongee ukweli, kuna watu ambao wanafanya kazi kwenye makampuni yanayoongozwa na Waislamu, wengine na Wahindi na nini.
kabisa.
Kwa unakuta naogopa sema, jamani, nikiwaambia habari njema watanifukuza kazi.
Amen.
Hamjawahi kusikia mtu anafanya kama vitu kama hivyo?
Nishasikia tu.
Sana sana.
Sasa mtu kama unamshauriji anafanya kazi kwenye kampuni ambayo kiongozi wake ni Muislamu, mwingine anafanya kazi kwenye makampuni ya Wahindi au Wasabato au watu fulani fulani ambao hawataki kusikia Kristo.
Amina.
Huyu unamwambiaje sasa huyu? Anatusikiliza hapa, unamwambiaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wewe unaweza kumshauri ya kuwa neno la Mungu linasema usionee haya Injili.
Injili.
Maanake ukionea haya Injili, siku ya mwisho Yesu Kristo atakuonea haya kwa nani?
Amen.
Kwa Baba yake wa mbinguni. Kwa hiyo ukionea haya Injili, na pia Yesu atakuonea haya.
Amen.
Kwa hiyo utasema mimi naogopa kuhubiri. Ninaogopa. Kwa ukiwa unaogopa kuhubiri Injili, alafu ndilo agizo Yesu aliyekuagiza, pia hapo unatenda uasi. Natakiwa ujikaze. Maana neno la Mungu tunatakiwa tujikane. Kujikana maana yake ni kuyaacha yote nyuma. Wakikupiga sawa, ila nimesema Yesu ni Bwana. Wakikuzonga sawa, hata akikuua sawa, lakini kikubwa unatakiwa uhubiri Injili. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Mtumishi ameongea jambo kubwa hapa. Amesema wakikuua sawa, wangapi wanataka kufa?
Amen.
Amen.
Hapo ndo kuna mtihani hapo.
Amen. Wa kwanza nipo hapo.
Hapo ndo kuna mtihani. Mtumishi wa Bwana, nataka kuongelea kitu.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Labda nimalizie kwa huyu mtumishi wa Mungu. Mfano jana nimeonana na kijana mmoja akiwa anauza duka, akaniambia kwamba mtumishi wa Mungu, mimi huwa sielewi napokuwa nauza nahisi kama kuna kitu kinanivamia, kinanivagaa.
Mm. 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 Mm.
Basi mimi nikamuuliza maswali, unaishi na nani? Akasema naishi na mamangu mdogo ila ni Muislamu.
Mm. Mm.
Nikasema sasa, wewe hilo tatizo linapokukuta ili liondoke unafanyeje?
Mm.
Basi akaniambia kwamba mimi huwa ananipa dawa, naenda kwa mtaalamu mganga wa kienyeji, anipa dawa mimi natumia.
Mm.
Nikamwambia hapana, sio natumia dawa hizo, hebu mwite Mungu, mwite Mungu, tafuta muda, muda unapokuwa nyumbani umepumzika, basi unapitia pitia kitabu, hebu tafuta Biblia. Hata kama huna Biblia lakini kuna muda wa mapumziko wewe, basi utanitafuta. Nikamwelekeza maeneo ya nyumbani ili anakuja ananitafuta. Ili lengo na mazumuni kuziua zile nguvu ambazo zenye yeye ambazo anazopewa na wale walezi wanaomlea. Basi nikamwelezea hivyo, akanielewa kweli, na baada ya kunielewa basi mambo yakawa mazuri zidi yake. Lakini tena nikamtolea mfano nikasema kwamba matajiri walio wengi huwa wanawapa madawa watu, na ili zile dawa kazi yao ni kuua nyota, ni kuchukua nyota ya yule muuzaji. Lengo na mazumuni ili yeye bidhaa yake izidi kufanya ni kunawili, biashara yake izidi kufanya ni kuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo dawa wakati mwingine huwa inaathiri, inajikuta kwamba mtu anakuwa ni mwehu. Inampelekea mtu kuwa mwehu, kwa ukichaa, kwa sababu tayari nyota zake inafifiza nyota zake, inafifiza ni utu wake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa na kazia kwa huyu mtumishi wa Mungu.
Amen, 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 amen,
Amen.
Amen.
amen. Imana ishimwe.
Ishimwe chane.
Heshima chana.
Imana ishimwe.
Ishimwe chane.
Heshima chana.
Mtumishi wa Bwana, tuko bado tunaendelea na mjadala mzito wa La kila aaminie. Usisahau ya kwamba hili ni kanisa takatifu la Mungu, tupo Kigoma, Tanzania. Kwa hiyo usisite pia kusapoti ujenzi unaoendelea mahali hapa kwa chochote ambacho Bwana atakujalia. Kumbuka bado naona tunakalia kwenye mabenchi, hatuna viti. Watakatifu wa Bwana anahitaji pia tukae kwenye viti. Kwa kama Bwana amekujalia unacho chochote kitu, unaweza ukatuma sadaka yako pia kwa ajili ya kusapoti huduma inayoendelea mahali hapa, na Mungu wa mbinguni atakubariki.
Amina.
Tunaendelea pia na ujenzi wa kanisa kama mnavyoona. Mungu wa mbinguni akujalie sana sana.
Amina.
Amen.